Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote pamoja na Irene Uwoya, bado anazidi kula bata.
Yep. Sawa? Bata kama lote. Ah, jamani.
Huyu mwanamke afanyagi kazi.
Sasa kama toka yani mimi Irene Uwoya naweza nikasema toka alipokuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwaka jana Disemba ile, tukamwona mara kina Shilole wanakunywa mapombe, wanaanza kusema mnanimwagia pombe, wakina Mbalulu wanacheza wanakatika. Mpaka sasa hivi sijamuona kama ameshapoa. Aliendeleza bata juu ya bata, akaenda si Arusha, akarudi, akaenda wapi hivyo, yani mtu wa bata mpaka sasa hivi. Januari unaposikia kwamba hapa anasherehekea mwaka mpya, kwa ndo huyu. Yani toka mwaka umeingia yeye ni mtu wa bata mpaka leo tunaongea tarehe 27, zilikuwa zimebaki kama siku 4 mwezi ukate, yeye bado anaendelea kuenjoy maisha tu, tofauti ya level na levels. Kwa hiyo hapa kasha level up, amefikia hatua yani yeye kwa swala la kula si tena la kujiuliza, au swala la bata sio la kujiuliza. Milioni ya kwenda kula bata, milioni ya kwenda kufanya hiki, yani ni kawaida sana kwake. Ana hela nyingi sana, hana kazi, ambao watu kwamba ana duka, ana mitikasi zake tu yeye ambaye anazijua, anaingiza pesa na pesa itafutwi. Unashinda kiasi unafungua duka, anakwambia pesa itafutwi, inategwa. Kila siku upo dukani unasubiri mteja aje ndio upate kuishi. Irene Uwoya hayuko hivyo. Anakwambia yeye kazi zake ni kutega pesa. Unajua anategaje? Nitakuwa mcheki DM muulize unategaje pesa, nimeanza kutega. Mimi nilimcheki bana, nakwambia unatega kwa njia gani? Nimuuliza, je, unatega kwa njia gani? Je? Lakini hakunijibu. Huenda siku akinijibu nitakuwa na mimi nimetoboa katika maisha. Ni swala la muda tu.
Juma Lokole anasema kwamba namna ambavyo anatega yeye ni kupiga picha nzuri.
Sawa? Anaposti Instagram, anaposti kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana yake zile picha ndo wanasema kwamba yes, huyu mwanamke yuko vizuri sana.
Matajiri wanamuona.
Lakini wapo wengi wanapiga picha lakini ndo hivyo, wanambulia kimakapa.
Jamani, hebu tuangalie hapo vile ambayo ameposti hapa Aristote.
Cheers, everybody cheers. Queen kama queen, malkia kama malkia. Tunatumia hela jamani, Aristote. Tupo na tajiri. Tupo na tajiri. Nasubiri mapovu Instagram, nasubiri mapovu. Toeni mapovu. Cheers, everybody cheers. Queen kama queen, malkia kama malkia. Tunatumia hela jamani, Aristote. Tupo na tajiri. Tupo na tajiri. Nasubiri mapovu Instagram, nasubiri mapovu. Toeni mapovu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Aristote anasema kwamba anasubiri mapovu ya Instagram. Unaona kitendo anachomfanyia mwanangu?
Wanamwagia mapombe hayo, champagne.
Champagne. Afu jamaa anasema kwamba hivi hizi sio za birthday.
Hatari sana. Jamani hizi, alafu umevaa
Watu wananunuaga umeshaga kalilishana.
kwa kumwagia mtu pombe mpaka siku yake ya
Uto tu vinywaji kutupata, sio kutumwaga, kutupata.
sawa? Kuzipata. Lakini yeye alafu kwa hao wanaume wote hawa wako chini, yani wanamwangalia mwanamke. Yani wote sasa, yani wote hawa, aise jamani.
Kula, kufanya nini, kuvaa kila kitu.
Huyu mwanamke namna gani huyu?
Yaani hapa star ni Aristote na Uwoya. Ndio maana wanajulikana, lakini hao wengine pia wote ni machawa.
Alafu ni mwana Stan naye siku hizi naye yupo kwenye msafara bana. Yule Stan na nani Stan yule mcheke naye pia nilimuona akasema, kumbe naye ni chawa.
Stan Bakora.
Akasema tunafukuza chawa. Wanakuja kama 100. Ukifukuza moja anakuja 200. Ndio wanakuenjoy bana, maisha ndio haya hapa, maisha ni mafupi, lakini naamini wale wa hivi, kumbuka, mkumbuke na Mwenyezi Mungu. Hizo pesa mngetoa kwa watoto yatima, wanakuwaga wengi sana. Wanakukumbusha fanye hiki, fanye hiki na hiki na hiki. Lakini ni kawaida kumkumbusha mwanadamu mwenzako kama anaenda kinyume na
Mtu mmoja akasema kwamba hawa wanaokumbusha wenzao wao wakishapata.
wanakuwaga wanyama zaidi. Sema tu ni kwamba huna nafasi, huna pesa, ndio maana unakuwa mtulivu. Ukipata pesa unajulikana tabia yako, sasa kumbe tabia yako ni ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Aristote akaja akasema mchezo wa dola, Irene Uwoya, nimejua kutofautisha.
Hatari sana. Kwamba jana alipoulizwa vipi kuhusiana na Wema Sepetu anaweza kuwa mzee anafikia pesa Irene Uwoya, akacheka sana kwa dharau, kwa kumaanisha kwamba Wema Sepetu haingii hata theluthi kwa mwanadada huyu, maana ana pesa za hali ya juu, pesa ya hali ya kiwango cha harami. Wema bado kwenye changalawe.
Sasa kwamba tuacheni makasiriko jamani, acheni mtu atumie kwa wakati wake.
Sasa kwamba oh, huyu hela anatoa wapi? Jamani, huyu hela anatoa wapi? Baada ya kuuliza hivyo, huyu hapa akaja akamwambia kwamba mwanamke unamuuliza hela anatoa wapi, una akili wewe?
Kweli ni kitu cha ajabu mwanamke kuweza kumuuliza hivyo. Wewe mwanaume ukiwa unakula maisha afu unashinda tu na kuonaga hivi, hata kuja kukamatwa ni chapu sana. Yaani hata kuja kukamatwa na maskari tuna wasiwasi na wewe ni chapu sana. Lakini mwanamke kama huyo atakuwa na mwanaume ambaye lina pesa. Labda sasa watakachotaka kujua, labda kukamate, watake kujua je, huyo mwanaume anafanya kazi gani ambao anatumia pesa hivi.
Anafanya kazi gani?
Akamwambia ni kiongozi, rais wa sehemu fulani. Ah, sawa sawa sawa, tuachane nalo hilo. Hilo ni la kitaifa zaidi, wataongea marais kwa marais. Twendeni. Ya, nabaki hapo, labda nimpigie. Hapo maskari wanakimbia. Kwa kama ni kweli wanavyosema kwamba ana kigogo mzito, ambao sio Mtanzania.
Hivi kweli maskari wakaambiwa ni rais wa sehemu pale.
Nimpigie labda muongee naye.
Wanasema
Sasa hamna. Sasa ongee naye wewe. Hamna. Hilo ni la kiserikali hilo.
hilo taifa.
Tuachie zaidi wakubwa zaidi. Tuondoke.
Waweza kumpigia salute eti.
Na akasema yuko vizuri sana.
Maana yake huyo anakuwa ni Madam President wa chinchini.
Lakini hamna. Sasa si official. Sasa nika hamna.
Na washindi wa chinchini.
Aweza akapewa heshima kiivo. Yeah.
First lady wa nchi fulani.
Inabidi utakuwa ujulikane, yani ujulikane. Sasa first lady wa nchi hiyo yuko kule mwingine ambaye anajulikana public. Watu wanamjua. Acha enjoy maisha bana, maisha yenyewe ni mafupi haya. Tunaishi mara moja, leo upo, kesho haupo. Vitu vyetu tunaviacha. Bora uishi kwamba nilikulaga bata, nilikuwepo duniani, nilienjoy maisha kwa kipindi changu. Lakini hapo tunaishi duniani, sisi tunaishi una shida, yani kila siku hakuna raha, yani wewe tu matatizo matatizo tu mengi, yani hamna kuenjoy. Ndio maana mimi nikaamua tu kumrudia Mwenyezi Mungu, nimtumikie kwa nguvu zangu zote na akili zangu zote na moyo wangu wote mimi, ili hata kama Mungu basi anakuja kunichukua.
Nani? Mwanangu unawadanganya ndugu zako.
Mimi watezo wao unaniona kila siku hapa, kwa sababu Jumamosi, Jumapili unaniona kila siku nipo hapa, Ijumaa siku za ibada, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili zote niko hapa. Ukahisi labda mimi ni the same kama wewe ndugu yangu. Mimi niko tofauti kabisa. Mimi kiroho na kiimani niko tofauti kabisa. Niko vizuri sana ndugu yangu. Mimi nikwambie tu hivi, nikutoa wasiwasi. Kwa sababu niona sina fedha hapa duniani, nikaona sasa kama na struggle miaka na miaka sipati chochote, maisha ni yako vile vile, alafu bado tena na ufalme wa Mungu ni ukose. Nikatafuta alternative ya kuwa kama nitakuwa nimebanana sana na majukumu, nitafute muda, nitenge muda ambao mimi nitakuwa nimtumikie Mwenyezi Mungu. Nafanya hivyo na mabadiliko yanakuwepo, at least nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu anasaidia. Niko vizuri sana. Kwa hiyo kwa hata Mungu akinichukua leo, naamini mimi nitakuwa moja kwa moja peponi, nikaishi maisha ya raha na maisha ya milele. Tuachane na hii dunia ambayo imejaa shida na ziki, manyanyaso na mateso ya kutosha.
Lakini iliwa akisikia unasema hivyo anakushangaa.
Anaenjoy maisha yeye kwa sababu ana pesa. Yaani mimi nasema kwamba ningekuwa na pesa hata mimi ningekuwa nakula bata la hatari. Sema kwa sababu sina pesa, inabidi nichague option moja kwamba nimfuate Mwenyezi Mungu ili nikaishi maisha ya bata kule mbinguni. Hapa duniani nimeshashindwa. Wewe ukiwa na pesa kula bata, lakini ukumbuke pia Mwenyezi Mungu. Hicho tu ndo somo.
Hapa duniani wewe umeshafeli.
Michongo pesa imeshagoma. Imeshagoma pesa kiukweli.
Wewe ndio unaenda.
Umri unaenda afu pesa haionekani yani. Pesa yani hakuna. Kwa hiyo inabidi sasa tutafute option moja kwamba mimi nafanyeje? Inabidi nimrudie Mwenyezi Mungu hivi. Pesa tuna struggle lakini ndio hivyo bado hatujafikia malengo.
Na kwa kumbe unawashauri watu hata kama ukiona umekosa sana pesa.
Rudi kwa Mungu tu. Sali sana, swali sana na kusali sana kwa imani yako. Mwenyezi Mungu atakufungulia bado.